Yes, bwana mtazamaji ST Bongo, it's another beautiful time. Tuko na mkali kabisa wa mapiano kutokea nyumbani Tanzania. Ukimsikiliza huyu unaweza kusema wasausi hawa hapa, away away. Inakuwaje mzee wangu?
Buruda kabisa.
Good.
I'm good, my brother. Wewe?
Mimi niko poa kabisa. Nafurahi kila ninapokutana na wewe, ni mtu mmoja ambaye uko cool sana. By the way, shout out kwa HENNESSY CYPHER. Umetisha sana.
Yeah, nakubali sana. Appreciate it, man.
Labda mtu anaweza akajiuliza hii connection ya JAIVAH ambaye ni Mtanzania ambaye ukiangalia kwenye mziki wa Bongo Flava hana ukubwa ule wala muda mwingi labda let's say, lakini imekuwaje kapata hii opportunity which kuna wasanii wengi sana tunawajua wamefanya vitu lakini bado hawajafikia huko. Ilikuwaje labda kwa mtu ambaye anajiuliza ile HENNESSY CYPHER kuweza kupata kushiriki pale?
Yeah, no, actually nadhani ni bidii, lakini naweza tukasema Mungu anapokuwa unapoweka bidii kwenye jambo lako, Mungu naye anaamua kufungua sometimes. Nadhani mimi napendaga kusema Mungu anakupa unachokihangaikia, sio unachokitaka. Unachokihangaikia Mungu anakufanyaje? Anakupatia. Kwa hiyo ama unachostahili sio unachokitaka. Inawezekana unachokitaka kingine, unachostahili anakupatia. Kwa hiyo kutokana na hii HENNESSY CYPHER na draft ambavyo huwa wanafanya kutafuta wasanii na nini, huwa na utaratibu mdogo, huwa kuna majina yanapendekezwa, umeona eh? Lakini baada ya hapo pia wanatafutwa yaani majina yale yanaenda then narudi jina moja. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ndo kama hivyo ninavyosema ni Mungu tu, lakini pia labda bidii na kazi yangu naifanya vizuri, lakini pia safari hii Cypher hii nadhani imekuwa tofauti kidogo. Hii imehusisha mapiano, beat yake ya kwake KABZA kabisa, mzee mzima. Kwa hiyo ilikuwa rahisi pia mimi kuenda kuwa chaguo la ulazima au rahisi zaidi, kwa sababu mimi pia nafanya mapiano. Umeelewa? Kwa hiyo that's how it happened. It happened. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu actually. Nadhani ni Mungu tu, labda niseme hivyo, na bidii.
Sawa, tumeona umeshiriki na maproducer mule wakubwa tu kutokea South huko na vitu kama hivyo. Tunategemea labda collab au kuna connection gani ambayo iliendelea baada ya ile hii Cypher?
Yeah. Connections zipo kwa sababu baada ya hapo mnaanza kuwasiliana na vitu kama hivyo. Kwa swala la kufanya kazi na nini, hiyo ni connection au ni business nyingine. Sasa hiyo inanihitaji mimi nguvu zangu niweze kupambana, kuweza kushibana na watu na vitu kama hivyo. Kwa mimi pia natarajia mazuri. Itakapotokea nadhani nitafurahi zaidi kwa sababu ni jambo nalipenda, kwa hiyo nitatia bidii, nataka nifanye hiyo kazi na mzee kama KABZA nje ya Cypher. Umeelewa? Kwa hopefully Mungu atajalia kama alivyojalia haya na ile nalo litatokea inshallah.
Huyo mtoto samahani kwa kukatisha, lakini huyo mtoto yani ni ngoma ambayo Nigeria wameibeba kama ya kwao. Watu wakajiuliza JAIVAH usikute ana chembe chembe za upopo na vitu kama hivyo. Nakumbuka ulienda kuonana mpaka na DAVIDO. Asake ni mtu ambaye ana vibe na ngoma yako akata batani, Tiwa Savage, wasanii wengi sana tofauti. Tukategemea baada ya hapa sasa kwa hizi tulizoona hizi clip, JAIVAH anakuja kutupiga remix na Nigeria ambayo hii ngoma itazidi kwenda kimipaka zaidi kimataifa. Lakini what's going on, JAIVAH?
No, I will tell you one thing. Behind the scenes vitu hivi vitu vina mambo mengi sana na process au procedures nyingi sana mpaka kufikia kitu mkakiona nje ama mashabiki wakakiona nje. Kwa hiyo mashabiki hawana kosa kuwa na kiu na kutamani kuona jambo fulani. Umeelewa? Na sisi pia wasanii hatuna kosa kujaribu kutamani kuona tunawapatia jambo fulani. Lakini sasa hii nyingine tuna processes nyingi. Hawa watu wana malebo yao pia, kama sisi tulivyokuwa na malebo, kuna utaratibu mwingi sana. Kwa mpaka unaona ngoma inatoka na hata itoke kwa wakati ule ule ambao unahitaji, pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kwa hiyo tumefight sana, tunaendelea kufight na vitu kama hivyo, na itakapowezekana kama ninavyosema siku zote itakuwa out, na mimi natamani sana kwa sababu nadhani umetaja hapo ni kati ya majina makubwa zaidi au makubwa sana kwenye hii industry, hata ya upande tu wa Afrika tu, lakini pia duniani. Kwa hawa watu wote, imagine tupate hata na mmoja wapo, ama kama tumepata ipo ndani afu inasuasua, hebu kaongeza kidogo maombi yako ndugu yangu.
Sawa, tuweke wazi, yani tuweke sawa wale mashabiki ambao wanasema JAIVAH bwana kaenda kupata picha tu na video clip na DAVIDO, kwamba kweli pale ilijifanyika jambo lolote, kwa sababu nakumbuka cousin yake DAVIDO ni mtu ambaye anaipenda sana ngoma yako na ndo alikuwa wa kwanza. So hii hakuna ni opportunity yote ambaye hata msanii underground wa Nigeria ambaye alikwambia bwana tufanye jambo, japo angalau tuweke hata sawa watazamaji kwamba kuna vitu vinaendelea kama vitakuwa sawa
Yeah. No, actually watu wametaka kufanya remixes nyingi, wengi wa Nigeria.
Nigeria.
Of course ngoma inafanya vizuri sana Nigeria. Lakini sasa ndo nachokwambia mambo haya utaratibu na nane na watu wana goals zao. Yaani ina maana kama mimi kwenye remix namtaka labda Burna Boy, let's say, sawa eh? Sio mimi tu naamua, ofisi nyuma pia inampambania Burna Boy.
Kwa akitokea labda kijana tu mwingine ambaye ni mdogo nini na nini, kwa malengo ya ofisi hajafikia vigezo. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanataka collabs na nadhani unaona watu wanatoa versions tofauti tofauti. Yes. Na mimi mwenyewe pia natarajia kutoa versions tofauti pia kwa ajili sasa ya Ulaya pia ma Afro House, lakini ya Kautaka na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuendeleza huo ukubwa. Lakini pia haya hili jambo na hayo mambo ambayo unaona yanaendelea duniani ndio ameweza kutupatia kitu kingine pia kama cypher. Tunaweza kuzidi kuwa international. Kwa hatujakosa kabisa, hatuwezi kukosa kabisa. Hatujawahi kukosa kabisa. Watu wajue hilo na wakumbuke hilo. Hatujawahi kukosa kabisa, hatuwezi kukosa kabisa. Kwa sisi tutaendelea kufanya makubwa every day. Na wao waendelee kunisupport kwa sababu hata hii kubwa niliyofanya walisupport na maana ikawa kubwa.
Sawa. Nakumbuka project ambayo bado tuna bang nao Teketeza.
Yes.
Sawa, Teketeza kuna mistari mule inasema kwamba ukimpenda Jaivah lazima uwe na kama hilo hauna hata angalau kidogo.
Uwe na shati, anasema si shati.
Uwe na shati.
Shati. Hawa anasema nini pale?
Dada pale. Akasema kwamba Jaivah mambo yake kumbe kama Harmonize.
Yeah. No, actually bwana, unajua mimi ni mbantu kabisa, yes, sitaki kuficha vitu kama hiyo, si ndio? Kuna vitu nitavipenda, nitapenda sura, nitapenda shape, nitapenda tabia, nitapenda vitu vyote, lakini tabia ni ya msingi zaidi, kumbukeni. Ila nilisema sheria ya kwanza kumtaka Jaivah au kumpata Jaivah uwe na
Hata kama sio
kama sio kubwa, basi hakikisha una size hata ya kati.
na hivyo ndo vitu vya Jaivah.
Oya kumteka striker.
Ya slimu hapa.
Kisha vitu fulani mifupa sijui nini, hapana, nawatania tu dada zangu. Yoyote ana tabia njema akifika, ama hakikisha mfuko au huo mzigo uliobeba kupeleka zawadi nyumbani, hata ukitembea kama sio mkubwa, basi ukitembea unanesa nesa. Yeah.
Bwana Jaivah, nataka nikurudishe nyuma kidogo samahani, lakini hivi kuna engo yoyote ilikukataga? Kauli ya Chidi Benz ni mtu alikuwa anaonekana anakujua sana. Na aliongea kwamba Jaivah anafanya vitu lakini hana unyama huo. Mimi namjua yule kenda hadi South huko. Kwa nini atuoneshe vitu ambavyo alivyotoka navyo South? Kumbe kuna story hapa behind kabla ya kufanya muziki watu kukupokea kwenye engo hii, ulishawahi kwenda South kutafuta maisha na vitu kama hivyo?
No, let me make it clear. No, actually. Mimi sikufanya hivyo vitu vyote na nini na nini na nini na nini. Nakwambia na mimi siku zote naelezea kwenye interviews and stuff kwamba it's not about the life in South Africa that made me who I am today. No. Sawa, eh? It's about the art that I use ambao ya Kitanzania, I'm fusing it with South African heritage. Ndio imenifanya nifikie hapa. So I want to make it clear kwamba it's not about the life in South Africa that maybe whoever I am now. No, not really. It's about the art ambayo mimi nimeifuse South African heritage na Tanzanian heritage, kuitengeneza kufanya jambo moja kunifanya mimi kuwa Jaivah wa leo, sababu hata ili jina langu maana yake ni dance, maana yake ni Jaivah, na hii imetoka kwenye ngoma yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Jaivah. Nilikuwa na majina mengine nyuma huko. Yaani kama Mr Blue, my brother alikuwa anaitwa Lil Sam na vitu kama hivyo, lakini akatoa Mr Blue, hey Blue, akawa bwana huyu ni Mr Blue mpaka leo, si ndio? Kwa ndo mimi mwenyewe ilivyotokea hivyo hivyo jina langu.
Inasemekana Jaivah kabla kipindi hichi ambavyo watu wanakujua na base, wanasema ulianza muziki ulikuwa na sauti nyingine na ukaswitch kama Burna Boy alivyokuwa alivyofanya.
Yeah, nimeimba au nimeongea, yani nimeimba kwa sauti tofauti. Mimi pia mpaka sasa hizi kuna projects actually zinakuja, nimeimba sauti tofauti tofauti. Nadhani hata kwenye story umesikia nimeimba pia sauti tofauti. Yeah. Ngoja nikupe story ndogo hapa, nadhani muda tunao kidogo. Story fupi. Mimi tangu niko mdogo actually nimekuwa na sauti nzito sana. Si ndio? Kwa hiyo nimekuwa sasa nikiwa nataniwa sana hasa na wamama majirani na nini kwamba wewe mtoto mdogo unakuwa na sauti kama hiyo na vitu kama hivyo, unajua zile wewe uko unaongea ndani unajua babako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo iko kitu pia kuna wakati kilikuwa kinanikata kwa sababu nilikuwa labda tupo hivi kwenye msongamano labda wa kijamii nini, mimi nikiongea wamama wananigeukia wananishangaa na vitu kama hivyo. Ilinibidi mimi nibadilishe hadi sauti ya kuongea, nilibadilisha nikawa na tone nyingine.
Acha bwana.
Haki ya Mungu iwe nyembamba kidogo, umeona, nikawa naongea tone nyingine
Ukaifanya iwe nyembamba. Yaani kama hapo unaweza ukai act labda.
maybe ikanifanya niongee tone nyingine, I don't know kama nitaipata though, lakini it comes just naturally, yeah, kwa sababu ilikuwa inanibidi sasa, naona aibu kwa sababu anywhere I go nikopo mfupi hivi mdogo, kwa hiyo nikiongea tu sauti kubwa watu wote wanakuwa wanageuka, wanakuwa mara wanakuongelea watu wazima wengine wanaanza kukuita njoo, hey, wewe wewe, unajua zile. Kwa hiyo mimi kilikuwa inanikata mimi na aibu aibu na nini.
Kumbe hii kusumbuliwa na watoto wa kike ilikuwa sio leo.
Haijaanza leo. Haijaanza leo kiukweli kabisa, nitakuwa sio wa mama, yani sio wa mama.
Kipindi uko mdogo wa mama ndo anakuita bwana wewe, kwa nini
Hapo naongelea wadogo. Sasa wale wadogo wenzangu sijui kama kwa wanajua ni sauti, hapana.
Wale tunadhani kwa lazimika tuna mambo mengine. Lakini sidhani kama ilikuwa sauti, wadogo sana kuelewa, sababu tulikuwa wadogo, lakini hawa mama na nini, maybe ilikuwa ni sauti na nini. Kwa hiyo maybe they knew kwamba huyu jamaa ana sauti nzuri, sauti nzito, inafaa ya mamlaka ya mwanaume. Kwa hiyo maybe ilikuwa hivyo kwao.
Situation ya kubadilisha kwamba bwana, hata kama nilikuwa siipendi, nilikuwa naona aibu kuongea ili bezi, inabidi nirudi sasa hivi kwenye kuimba sasa na hii bezi ni
Now I'll tell you one thing. My brother Dully Sykes, si ndio? Shout out to him. Actually mimi huwaga nafanya kuimba pia, yani ukiacha kama piano hivi nafanya kama na rap na vitu kama hivyo. Huwa naimba na nini na nini na nini. Nakumbuka siku moja niko studio yake, studio 4.12 Dhahabu, nadhani ilikupo Tabata. Bro anajua mimi naweza kuimba. Aliniuliza hivi, wewe kwa nini uimbi? And I remember it was maybe 20 20 something, labda 2020 or maybe it wasn't 2020, it was maybe 2019, 2018, something like that. Lakini back in the days. Kwa hiyo wakati nipo kule, nipo kwake, akaniuliza kwa nini wewe uimbi? Kwa sababu alinisikia naimba pale, kuna beat ilikuwa imepigwa kwa naimba. Kwa nini uimbi? Nikamwambia bro, shida sitaki kuimba kwa sababu nikiimba kutokana na sauti yangu nzito na sound kama Burna Boy.
Acha.
Na sitaki watu waniambie nimetoka naimba kama Burna Boy. Umenielewa sijui? Nilikuwa sitaki hiyo watu kusema ah, unaona anaimba kama Burna Boy, sikuwa naitaka. Brother Dully akaniambia Burna Boy ni nani? Ni msanii mdogo? Nikamwambia ni msanii mkubwa. Anafanya makubwa duniani ndiyo. Sasa wewe unafananishwa na mtu anayejua, unakasirikaje?
Hapo kabla hujaanza kuimba ili bezi, hujaanza kulitumia.
Sasa akaniuliza wewe unakasirikaje au unaogopaje kufananishwa na mtu anayeweza?
Sema sio kweli.
Nikamwambia basi bro, kuanzia leo nitaifanyia kazi hilo jambo
Kwa hiyo Dully ni mtu mmoja ambaye alikurudisha tena kwenye mstari.
kabisa, kwa sababu kwenye upande wa kuimba sasa, kuongea tayari nilikuwa nazungumza tu lugha yangu kwa sauti yangu na vitu kama hivyo, na tayari nilikuwa na nyimbo ambazo sijamsikilizisha, hajui kama nimeziimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye akanifanya nipate nguvu zaidi ya kusema okay, no problem, mimi kuanzia sasa nitaimba tu. Yes.
Nimefurahi sana kwa hii story fupi ambayo umenipa. Kwa kumalizia, mjadala umekuwa mwingi sana hapa. Producer wengine wakisema S2KIZZY sio producer mkali, ana sifa sana, anajisifia na nini na nini vitu kama hivyo. Mpaka maproducer wakubwa wakongwe wamesema kabisa huyu sio producer, huyu ni beat maker.
Yeah.
Sijui ushanielewa? Yes. Master J alichana hiyo fact yake. Natamani kupata fact kutoka kwako ukiwa wewe ni mtu ambaye umeshafanya naye kazi sana. Producer S2KIZZY Zombie. Mimi naweza nikamwita hivyo, si ingawa huenda sina experience sana muziki. Lakini wewe una categories katika engo gani? Beat maker au ni producer au vile vitu anavyotoaga zile tathmini, mimi ni mkali na hit nyingi, yuko on point. Na hawa maproducer wengine labda unawashauri kitu gani wajifunze hata kutoka kwa huyu S2KIZZY?
Oh, okay. Nadhani kwenye swala hili la kusema anatamba na nini na nini, nadhani hapo tunaongelea jambo dogo ambalo linaitwa branding. Nadhani kati ya producers kawaida mara nyingi sana kwa utamaduni wetu wa Kitanzania, mara nyingi maproducer wamejiwekea ni watu fulani wanakuwaga nyuma sana ya pazia, si ndio? Ina maana upande wa branding huwa hauzingatii sana. Sasa mara nyingi tu wanakupa ma studio, wanawarekodia watu, wana mix, wanafanyaje, kwa hawaonekani sana. Lakini kwenye generation hii nadhani, sidhani kama ni kitu cha uongo. Mimi Aba ni mdogo wangu, lakini najua kati ya hata Aba mwenyewe anaweza akakiri kwamba kati ya producers ambao pia wamechukulia serious sana swala la branding tu, na yeye amekuwa kama msanii ni S2KIZZY nadhani.
Hata hapa hapo kidogo tunamweka pembeni.
Kama yuko mwingine I don't know, lakini no, Aba anafahamika sana nini, lakini sasa nikiongelea kwamba huyu mtu sasa ambaye anaenda photoshoot kama msanii anafanya nini kama msanii na nini, S2KIZZY huwezi kumnyima hiyo sifa yake au hayo maua yake, umeelewa? Kwa hilo nadhani sidhani kama ni kosa sana yeye kujibrand na nini nini. Kwa hiyo nadhani yeye kutokana pia na umri wake na mambo yake na kazi yake alivyoamua kuipeleka, nadhani namfaa kabisa, na ni jambo inawezekana ambalo linamletea vitu vikubwa zaidi pia, sababu nadhani unajua brand huwa inaleta ina attract vitu vingine vikubwa zaidi. Yes. Kwa hilo namkubali sana. Okay, sasa tukienda kwenye swala la production
Hapo wakali wenzake wanambishia sana.
mara aitwe yeye sio producer, labda yes, hello, aitwe mara eti mchungaji nani sijui.
Mtu wa kusample
Naona sasa nachanganyikiwa.
maker.
Beatmaker. Umeona sasa eh? Umeona? Umeona? Kwa hiyo sasa mpaka inapelekea kuitwa vitu vyote hivyo. Sasa hapo inakuja kwenye uelewa wa kila mtu.
Umeona? Master ana facts zake ambazo nadhani until proven otherwise zitakuwa sio valid tena. Sasa S2kizzy ana facts zake za kujiita ni producer, kwamba anasema yeye sio beatmaker ama kajiita yeye ni beatmaker lakini pia ni producer, ana facts zake. Kwa hiyo nadhani kama kuna ukweli hapa kokote, unapaswa kuangalia zile key points. Nini kinakufanya uwe producer, lakini at the same time nini kinakufanya uwe beatmaker. Kwa hiyo inawezekana ikawa S2kizzy labda ni beatmaker lakini ni producer kwa sababu anazo sifa ambazo inawezekana labda Master J amezimention, producer hanazo. Inawezekana pia kuna wakati ameshiriki kusema A B C akawa kama producer lakini pia ni beatmaker. Hiki kitu nadhani niliongea jana na lawyer wangu lakini na mwanangu Bugatti, El Bugatti. Umeona eh? Dogo Bugatti niliongea naye, nadhani tulikuwa tunaongea jana kitu kama hiki, similar na hiki. Nadhani kama tukiweza kukiweka sawa, kama mimi nitakuwa niko sahihi, tunaweza tusigombane tena. Kuna mtu anaitwa advocate lakini kuna mtu anaitwa lawyer, si ndio? Ehe, nadhani mpaka afike kwa advocate lakini pia amesoma law. Maanake ni lawyer lakini sasa ameenda rank ya juu zaidi ambaye sio tu lawyer lakini huyu ni advocate. Ina maana wakiwa lawyers wawili pale, kuna mmoja yeye atatoka na rank ya juu kuliko mwenzie, ndio kitu ninachokijua mimi. Sio the same way na tulisema kama accountant sijui na auditor labda kitu kama hiko, kama nitakuwa niko sahihi pia. Kwa hiyo unapaswa kuangalia kama huyu ni auditor, ina maana ana sifa zote za accountant, si ndio? Hawezi kuwa ana audit wakati hajui accountancy. You get what I'm saying? The same way hawezi kuwa anasimamia ni advocate, anasimamia law na sheria na vitu kama hivyo kwenye high court na nini, lakini hajui law au sio lawyer. Kwa hiyo inawezekana kabisa, inawezekana S2kizzy akawa labda kwa definition ya beatmaker ndio yeye ndio beatmaker, kwa sababu kweli ana make beats, lakini pia ni producer kwa sababu
Watu wanasema Jaivah anaiba sana na sample.
No. Mimi nakwambiaje, hakuna kitu ambacho hakisampiwi duniani.
Msikiliza biti za S2kizzy katikati, unajua mapiano.
No. Listen to me. Kila mtu ana jinsi anavyopeleka craft yake. Umenielewa eh? Kwa sababu anafanya vizuri actually, anafanya vizuri sana duniani na wapi na wapi na wapi. Umeelewa? Ukiacha hayo yote pia kila mtu ana utaratibu wake anaofanya na nini, lakini hakuna pia ambacho hakifanywi kikarudiwa kwa namna moja ama nyingine. Ina maana muda wote utakapotengeneza beat ya hip hop umechukulia mfano sehemu fulani, umerefer sehemu fulani. Unapotaka kutengeneza beat ya mapiano umerefer sehemu fulani. Almost everything. Na ndio maana sisi tunaanza kurudia kwa kuona mama anavyotembea, na sisi tunaanza kurudia kujifunza kutembea tukiwa watoto. So kwa magnitude gani ndio inamata? Nimerudia ama nimesample kwa magnitude, kwa ukubwa gani? Hapo ndo kinachomata. Kitu ambacho sidhani angekuwa labda na makesi na nini. Kwa kama anafanya hivyo aache, na nadhani kama anafanya hivyo pia hawezi kuendelea kufanya kama anaona ni kitu kibaya, watu wanalalamika na vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi namkubali, mwanangu ni mnyama, anachapa kazi na siwezi kumvunja moyo kijana ambaye anapambana.
Jaivah, katika Aba na S2kizzy, nani producer wako namba moja?
Dogo Aba sasa hapo, unajua tena familia inakuja tu ghafla.
Kwa hiyo S2kizzy ile namba moja yake hatusubiri hapo.
Ah, yeye nao yake na Aba nao yake.
Wote tunawapa namba moja moja.
Kwenye kila kwanza actually hawafanyi muziki wa aina moja, si ndio?
Lakini unakumbuka walishaingia kwenye mzozano hapo.
Ah, sasa si wao kwa sababu ni wakubwa wawili pale lazima wagombane tu.
Bwana.
Lakini kila mmoja pale ana ukubwa wake. Yaani sawa sana mimi hapa na Malume tugombane. Tunaweza tukaamua tukaanzisha mjadala wetu mtandaoni, mimi na wewe mimi noma, lakini tukirudi huko chini kila mmoja ana namba moja yake kwa sababu mimi nafanya mapiano, Malume ni mtu wa hip hop.
Big time sana mwanangu, nimefurahi kukutana na wewe. Bwana, shukrani sana baba.
Pamoja.
ST Bongo, nyumbani kwanza.